Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia maandalizi ya maadhimisho ya miaka 89 ya Yanga ambayo yatafanyika Mbeya. Pia mkataba wa miaka 2 kati ya klabu ya Yanga pamoja na Aga Khan, bila kusahau uzinduzi wa ukarabati wa jengo la Yanga katika makao makuu yake pale Jangwani.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, wiki hii ndani ya Yanga TV tutaangazia maandalizi ya Yanga katika kuadhimisha miaka 89 ya klabu hiyo mkoani Mbeya, huku pia kikosi hicho cha Yanga kikijiandaa kucheza mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons.
Sasa mwaka huu uongozi wa klabu ya Young Africans umepanga hizi anniversary zetu ziwe tofauti kidogo. Tusherehekee kweli miaka 89. Tujivunie kweli ukubwa na ukongwe ambao tuko nao. Tuiambie Afrika Mashariki na Kati, tuiambie Afrika, tuiambie dunia Yanga ni nini, ilitoka wapi, iko wapi na inataka kuelekea wapi kwenye siku za mbele. Sasa basi, leo siku ya Jumatatu ni rasmi, tumeingia kwenye wiki yetu ya anniversary. Leo Jumatatu tarehe 5 mwezi wa pili kuelekea tarehe 11. Hii yote sasa itakuwa ni wiki ya anniversary ya Yanga, wiki ambayo kutakuwa na matukio mengi, kutakuwa na surprise nyingi, kutakuwa na event za hapa na pale kuielekea Februari 11 ambayo ndio kilele cha birthday ya Yanga. Ehe. Wengine mmezoea mkizaliwa mnaimbiwa tu, wengine mkizaliwa mnamwagiwa matope, wengine mnamwagiwa maji. Na safari tunataka tuwaonyeshe Young Africans kwenye birthday yetu nini tunakwenda kukifanya. Sisi tumechukua wiki nzima hii. Mmepata bahati watu wa Mbeya kuingia kwenye historia ya Yanga kusherehekea miaka 89 ya kuanzishwa kwake kwenye mkoa wenu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatangazia sherehe za kitaifa za birthday ya Yanga zitafanyika Mbeya. Anniversary ya Young Africans ya miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya. Kwa hiyo wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu ya Young Africans, nawaomba, upo Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Iringa, sehemu yoyote ile ya Tanzania, na kuomba njoo tushiriki pamoja Mbeya kwenye sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Yaani tulioifanya kule Rwanda tukaidabu mara tatu mara nne yake. Tulichokifanya kule Kigali, magari zaidi ya 100 na ngapi kusafiri kwenda Rwanda. Nataka kuanzia siku ya kesho nitaendesha mwenyewe hilo zoezi la matawi yetu yote ambayo yanasafiri. Tutakuwa natoa taarifa zao kutoka mkoa wowote yakiwa yanaelekea Mbeya. Na niwaombe tusifike tarehe 11 siku ya mechi. Tufike Mbeya tarehe 10, kwa sababu tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo, tarehe 10 kuamkia siku ya mchezo ndiyo sherehe yenyewe sasa inakwenda kufanyika. Yaani kama mnashuhudia zile sherehe za mwaka mpya. Kwa hiyo tarehe 10 kuanzia saa 1 asubuhi mpaka kufika saa 6 usiku ndio sherehe sasa za miaka 89. Sababu saa 6 usiku ndio tarehe 11 inafanyaje? Inaingia. Kwa hiyo sherehe zinaanza asubuhi kuja mpaka usiku. Kwa hiyo niwaombe wanayanga ambao mna mpango wa kusafiri, na ni lazima hii msafiri kwa sababu ni sherehe ya miaka 89 ya klabu yenu, muwai Mbeya. Kama una tarehe 10 ukifika basi fika mchana kidogo. Matukio ya asubuhi haya tukiyafanya, we uwai yale ya mchana. Ni muhimu sana wanayanga wote tukawepo Mbeya siku ya tarehe 10 kwa ajili ya kusherehekea sherehe za klabu yetu kutimiza miaka 89. Ni sherehe kubwa. Sisi Yanga mnatujua hatunaga jambo dogo. Yaani kuna wakati tunahaga ofisini tunatafutaga tu ka aina fulani ka shughuli kaje tuwaonyeshe uwezo wetu wa kusherehekea. Sasa hii imekuja ya kwetu wenyewe. Yaani sherehe ya Yanga wenyewe kutimiza miaka 89 inakwenda kufanyika Mbeya kita. Ni bonge moja la sherehe.
Klabu ya Yanga pia mapema wiki hii waliingia mkataba wa miaka 2 na hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya matibabu ya wachezaji wake pamoja na benchi la ufundi, huku pia wanachama wake ambao wamejiunga na kadi za wanachama wakipata punguzo la matibabu kwenye hospitali hiyo ya Aga Khan.
We are very proud today to strengthen our association with Yanga in a very formal way as partners in development. This morning we were just chatting and we realized that Yanga is getting to 89 years and Aga Khan is 95 years in the next few months to come in Tanzania. So we are definitely the same in terms of the longevity of our presence in the country. But more important is the mandate that Yanga has and the mandate of Aga Khan to support the youth, support vulnerable populations, and ensure that we are able to complement what the government is doing in almost every sectors. We are very proud today, Mr. President, to inform you that the Aga Khan Health Service is a system which is the largest private health system, not for profit, in Tanzania. We have a tertiary hospital which has all services. The only missing services that we are complementing is the cancer service, which is coming to start in few months' time to complement the Ocean Road and other cancer services in the country. That is our newest baby in the hospital today. Otherwise, we have all services, including very dedicated sports services, sports specialists, which are not well utilized. So we are hopeful that this association with Yanga can go beyond Yanga Football Club for others to realize how important it is to get the footballers much more healthier. We've seen multiple times the challenges faced by footballers, and if we have solutions for that, obviously through your leadership, it is quite a very timely idea for us to come together to see how we can complement each other. Apart from the hospital, we have another hospital in Mwanza, plus another 27 polyclinics across the country. So that shows the footprint in Tanzania is big, more in Dar es Salaam, but almost in every city.
Ndugu zangu wanahabari, naomba nirudie machache ambayo ametoka kuzungumza mtendaji mkuu wetu kwa manufaa ya mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans Tanzania. Taasisi yetu ina mwingiliano au ushabihiano mkubwa sana na klabu ya Yanga. Ukitazama Yanga inakwenda kutimiza miaka 89 siku ya Jumapili. Ni tukio kubwa kwa wanachama wa Yanga, mashabiki pamoja na wapenzi. Lakini pia taasisi yetu mwaka huu mwezi wa tatu inaenda kutimiza miaka 95 toka kuanzishwa kwake nchini Tanzania. Tunashare vitu vingi vikubwa ikiwepo ubora katika vitu viwili. Ubora katika soka unazungumzia Young Africans Tanzania. Yaani ubora katika utoaji wa huduma za afya nchini unazungumzia taasisi pendwa kabisa ya huduma za afya nchini, Aga Khan Tanzania. Lakini pia mkurugenzi alisema kwamba ubora utengenezi kwa maneno. Tuna uthibitisho wa tunasema gold seal accreditation. JCI aliyoitaja ni nembo pekee nchini inayoitambulisha hospitali yetu kama hospitali iliyojikita katika utoaji wa huduma bora za afya, ikiwa inagusa usalama kwa wagonjwa, lakini pia huduma bora kwa wagonjwa pamoja na wale ambao tunawahudumia. Lakini ukiacha hilo, amegusa kwamba tunapatikana katika maeneo mbalimbali ya nchi. Tuna vituo 26, hospitali mbili, hospitali kubwa kabisa ya ngazi ya tatu tertiary facility, lakini kuna hospitali iliyopo Mwanza na vituo ambavyo vimegawanyika katika mikoa 16 ya nchi yetu. Kwa maana hiyo, mashabiki wa Yanga leo hii, wapenzi na wanachama, wana uwezo wa kupata huduma sahihi kwa maana ya ubora kupitia vituo hivi, lakini pia kupitia hospitali zetu hizi mbili.
Taasisi kubwa hizi mbili leo zinakutana pamoja kusaini makubaliano ya partnership ya kimahusiano. Makubaliano hayo yatakayokwenda kuwa na faida kubwa zifuatazo. Ya kwanza ni kujenga afya bora kwa jamii yetu kwa ujumla kwa kuwa na program kadhaa zitakazoweza kuleta elimu ya afya kwa wananchi, wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini pia taifa kwa ujumla. Wote mnafahamu ukubwa wa klabu ya Young Africans katika kuleta msukumo wa kijamii especially kwenye maendeleo ya jamii, na moja katika eneo muhimu ambalo kwetu sisi tumeliona ni eneo la afya, na kama hatutakuwa na wanachama na taifa ambalo halina afya, hata maendeleo ya michezo kwenye taifa letu, lakini maendeleo ya taifa kwa ujumla hayatakuwepo. Kwa hiyo tuliona tutengeneze partnership hii ili iweze kutupa sisi nafasi ya kubeba ajenda za kiafya zitakazoweza kuinufaisha jamii. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo la pili katika makubaliano yetu haya ni mahusiano yatakayofanya wachezaji na watendaji wa klabu ya Young Africans kuhudumiwa katika hospitali hii ya Aga Khan. Tunayo taratibu kubwa kila mwaka ya kufanya medical examination kwa wachezaji wetu ambao ni mandatory kisheria na kanuni za mpira kushiriki michezo wakiwa na afya yenye utimilifu, na taasisi ya Aga Khan ndiyo itakayobeba dhima ya kujali afya za wachezaji wetu kuanzia hivi sasa. Eneo la tatu ambalo litakwenda kujenga mahusiano katika mkataba huu ni eneo la afya ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans ambao ni halali kwa maana ya wanachama waliolipa ada zao. Hili ni eneo muhimu sana. Nafikiri mkurugenzi pia ameligusia kidogo kwenye discussion yetu wakati tunatengeneza partnership hii. Tuliweka umuhimu mkubwa wa kuhakikisha wanachama wetu wanapata kipaumbele. Na hivi leo niseme sasa proudly kwamba mwanachama wa klabu ya Young Africans atakayekuwa na kadi yake ya wanachama wa Young Africans ambayo ni hai ataweza kutibiwa katika hospitali zote zilizotajwa hapa za Aga Khan kwa punguzo la bei. Kutakuwa kuna special consideration ya punguzo la bei kwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Na niseme tu punguzo la bei litakuwa litaendana na matumizi ya huduma ambazo wamezipata pale katika kituo hicho. Kama tulivyosikia, Aga Khan wana hospitali kubwa mbili hapa Dar es Salaam ambayo iko tuko hapa kwenye jengo hili, na Mwanza ambayo imepelekwa sasa hivi kuwa na hadhi ya kuwa hospitali ya mkoa. Lakini kuna vituo vya afya 27 across the country. Mwanachama wa Young Africans, nenda katika kituo chochote cha Aga Khan kilichokuwa karibu na wewe, pata huduma, na wakati kabla hujalipa bili yako, onyesha kadi yako ya Young Africans, utapata punguzo la gharama ambazo utakuwa umezitumia kwenye matibabu hayo. Hii ni faida kubwa kwa wanachama wetu. Tunataka wanachama wenye afya, lakini hakuna mtu anaweza kuzuia maradhi. Maradhi ni haki ya Mwenyezi Mungu, ameipeleka kwa viumbe wake wote. Kwa hiyo tunapopata changamoto ya kiafya, wanachama wa klabu ya Young Africans, sasa kimbilio lenu ni Aga Khan Hospital, na mkifika pale mtaweza kuhudumiwa, na ziada ya hapo mtapata punguzo katika gharama zenu.
Mara baada ya kuingia mkataba huo, pia uongozi wa Yanga ulizindua tawi jipya katika hospitali hiyo ya Aga Khan, huku pia wakikabidhi cheti cha ithibati kwa tawi hilo lililo chini ya kaimu mwenyekiti Olais Steven.
Tawi letu hili linafahamika kama Young Africans Fan Base, ikiwa ni tawi ambalo ni la kwanza katika historia yetu ya uwepo wa taasisi hii kwa miaka 95. Leo inaenda kupata ithibati tunasema ya kuwa na wanachama 100 hai ambao wamemzunguka Mheshimiwa Rais hapa, na utapata privilege nzuri ya kupiga picha pengine baadaye. Lakini kikubwa ambacho tunasema ni pia taasisi, nikipita kwa mkurugenzi wangu hapa, kutupa idhini ya kuwa na tawi kama hili ndani ya taasisi, na hii ni katika kuchagiza burudani, kuleta furaha, lakini pia kuisaidia klabu yetu iendelee kuwa bora.
Jukumu lako la kwanza ukiwa kama kaimu mwenyekiti ni kuhakikisha wanachama wako wanaendelea kulipa ada zao, lakini vile vile kuhakikisha tawi lako linaendelea kukua. Kwa bila kupoteza muda, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wanachama wetu wa tawi la Aga Khan.
Huu ni mwanzo mzuri kwenu na tunafurahi kuona kwamba sasa tuna tawi la madaktari. Kwa hiyo na uhakika wanachama wangu wote watakaopata huduma kwenye hospitali za Aga Khan nchi nzima, sasa mmepata fursa rasmi ya kuhudumiwa na wananchi wenzenu.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, hili ndilo jambo kubwa zaidi kwa wiki hii, na kwa nini ubishane ni mara baada tu uongozi wa Yanga Sports Club pamoja na mfadhili wake GSM kufanya ukarabati wa makao makuu ya klabu hiyo, jengo ambalo lililojengwa kwa nguvu za rais wa zamani wa Zanzibar Mzee Abeid Amani Karume pamoja na viongozi wa zamani wa Yanga Sports Club.
Klabu ya Young Africans inatufanya leo sisi kama wanachama na wapenzi wa klabu hii kujivunia kuwa na jengo ambalo limejengwa kwa ustadi mkubwa likikidhi mahitaji ya uendeshaji wa klabu. Kwa heshima na taadhima, nichukue fursa hii kumwombea mzee wetu na muasisi wa ujenzi wa jengo hili, Mzee Abeid Amani Karume. Tuchukue fursa hii kumwombea mzee wetu mahali alipo, Mwenyezi Mungu amweke mahali salama, ampunguzie adhabu za kabri au kumuondoshea kabisa, amfanyie kaburi lake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asilifanye kaburi lake kuwa mashimo katika mashimo ya motoni. Dua hii tunamwombea maksusi kabisa mzee wetu, yeye Mzee Abeid Amani Karume, lakini viongozi ambao walikuwa ni sehemu ya uongozi wa klabu hii ambao walishiriki katika ujenzi wa jengo hili na leo tunajivunia. Wote tuseme amin. Baada ya dua hiyo, ndugu wanahabari, jengo hili si jengo jipya kwa muonekano, lakini leo tunaenda kuona sura tofauti kabisa ya jengo hili ambalo sisi viongozi wenu, kamati ya utendaji ya Young Africans ikiwa chini yangu pamoja na viongozi wenzangu, tuliona kuna kila sababu ya club kuwa na maeneo ambayo yatatumika kama ofisi yatakaowakusanya watendaji wote sehemu moja na kutekeleza majukumu yao. Kilichofanyika hapa ni renovation kubwa au ukarabati mkubwa ambao baada ya kikao hiki mtendaji kupitia idara ya habari atawatembeza wanahabari wote katika jengo hili na mtajionea. Jengo hili limegawanyika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza ni eneo la ground floor ambalo lina facilities zinazohusiana na utendaji kwa maana ya offices, lakini tunayo ghorofa ya kwanza na ya pili ambayo imejengwa katika mfumo wa hostel kwa ajili ya kuaccommodate wachezaji. Ama hakika ujenzi huu ambao ulifanyika 1971 ulikidhi vigezo vya kuwa na jengo linalobeba mahitaji ya football club. Mimi nawapongeza sana wazee wetu. Kama 1971 waliweza kufikiria kitu kama hiki, kwa kweli ilikuwa ni fikra ya hali ya juu sana. Lakini eneo hili pia limebeba historia ya klabu yetu ya mafanikio, lakini maeneo ambayo yanaweza kuwa ni sehemu ambazo zinaleta hisia na kukumbusha matukio maalum ambayo yamefanyika. Tukitazama pale mwanzo utaona makombe ambayo tumeyachukua na picha ambazo zinaashiria shamra shamra za ubingwa, makombe kama FA Cup, Azam Federation Cup, makombe kama NBC Premier League ambayo tumeyachukua kwa miaka miwili mfululizo, picha zake ziko pale. Lakini kushoto utaweza kuona kuna historia kubwa ya fainali ya CAF Confederation ambayo klabu yetu iliicheza katika uwanja wa uliokuwepo Algeria na kuweza kushinda goli 1-0. Kwa bahati mbaya hatukuweza kuchukua ubingwa kutokana na kupoteza mchezo wa nyumbani kwa goli 2-1, lakini ni picha ambayo inabeba historia kubwa sana na kumbukumbu ya klabu yetu. Nyuma mtaweza kuona ni wadhamini ambao wapo wanaotudhamini klabu ya Young Africans, na ukuta huu utakuwa ukiendelea kuwa upgraded kulingana na wadhamini kadri utakavyokuwa wanaongezeka. Nimesikitika kuwakosa Aga Khan ambao jana tumeingia makubaliano nao, lakini punde si punde tutawaona hao. Ukitazama upande wako wa kulia ni sehemu ya makombe ambayo tuliyachukua mwaka jana, lakini picha hii inabeba taswira ya viongozi wanaoongoza klabu hii kupitia kamati ya utendaji. Lakini pale kuna unbeaten 49 pamoja na mechi ambazo klabu ilishiriki na matokeo yake yanayotupa historia ya kuwa moja katika klabu yenye mafanikio makubwa kwa kufikia unbeaten 49 ambayo ni rekodi katika taasisi yetu. Lakini ndugu wanahabari, mtatembezwa, kuna ukumbi ambao tumeutengeneza unaobeba makombe yetu yote ambayo tumeyachukua Toka klabu hii ilipoanza. Mtaona makombe yote ambayo hamjawahi kuyaona. Kombe ambalo Young Africans imeshinda mwaka 1968, kombe la kwanza la Taifa Cup, leo mtaenda kulishuhudia likiwa hapa. Na makombe yote ambayo tumeyachukua yametengenezewa mazingira maalum kabisa ya kuonyesha makombe hayo yalikuwa yanaonekana vipi. Na kazi kubwa imefanyika kupitia kwa taarifa ambazo tumekuwa tukizikusanya kwa ajili ya kuweka rekodi ya kizazi kilichopo na kinachofuata. Lakini mtaweza kutembelea pia ofisi za watendaji wa club ambazo ziko hapo, ambazo unaweza kusema ni state of the art, quality yake nzuri, inayowapa fursa watendaji wetu kufanya kazi zao kwa umakini mkubwa, lakini pia ku accommodate wageni wanaotoka nje na kuhudumiwa kwenye kiwango bora. Sababu ya kufanya renovation hii au kujenga ofisi hizi hapa ni zifuatazo. La kwanza ambalo lilikuwa ni muhimu ni kuenzi kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi waliotangulia mbele ya haki kulijenga jengo hili. Tungekuwa watu wa ajabu, tungepoteza kile ambacho ni ladha au yale matarajio au dreams za wazee wetu kuhakikisha klabu inakuwa na ofisi zake. Nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru Ghalib Said Mohamed ambaye ameweza kutupa accommodation au kuaccommodate ofisi za klabu ya Young Africans katika jengo lake la Salamanda kwa miaka takriban mitatu minne. Tunamshukuru sana, na leo tumeweza kufikia kuwa na ofisi zetu wenyewe. Ni mafanikio makubwa ambayo tunayataka. Ndugu wanahabari na wapenzi wa klabu ya Young Africans, klabu ya Young Africans itaendelea kufanya mambo mazuri kuhakikisha inajitegemea, self sustainability. Huu ni mfano maalum kabisa unaoonyesha tunataka tujinasue kutoka kwenye utegemezi. Mr. Ghalib amefanya kazi yake miaka mitatu ya kutu accommodate kwenye ofisi zake. Leo tumejinasua na hatujabweteka kuendelea kubaki pale. Tumejinasua na kuja kwenye ofisi zetu, na hili ni jambo jema. Tunamshukuru sana, lakini ni picha inayoonyesha viongozi wanataka kuifanya klabu hii iweze kusimama kwa miguu yake.
Kwa miaka kadhaa iliyopita, na ni mingi, sio michache, nimekuwa nikipita nje ya jengo hili na sikuwa hata nafahamu kwamba kuna shughuli zinaendelea humu. Hii imenishangaza kweli kweli. Hizi kwa kukosa neno zuri la kulisema, nasema hizi ni moves ambazo klabu ya ukubwa wa Dar es Salaam Young Africans inatakiwa kuzipiga. Safi sana. Mara kadhaa mimi nimetembelea Salamanda ofisini kwako na sikuwa na imani kwamba hata akili yako inakupa kwamba unatakiwa ulitengeneze jengo hili. Nilifikiri umekata tamaa nalo, na kusema ukweli, kwa sehemu ilikuwa inanihuzunisha kwa sababu ni nguvu nyingi zilizotumika na wazee wetu, tena miaka mingi iliyopita, miaka 53 iliyopita, Mzee Karume alifikiria na akaweka nguvu zake kutekeleza ujenzi wa jengo hili. Makofi kwake tafadhali. Na kama ambavyo wewe ulisema, wana Yanga na wapenzi wa mpira wa nchi hii tumuombee sana Mwenyezi Mungu amrehemu. Haya yalikuwa maono ya mbali kabisa. Na hata leo wakati tunapita kukagua jengo hili, unajaribu kunionyesha hapa na pale, miongoni mwa mambo ambayo niligundua ni kwamba ni jengo la mwaka 71 lakini linaloweza kuaccommodate mahitaji ya klabu ya soka ya mwaka 2024. Hayo sio maoni madogo ndugu zangu. Na hivi ndivyo ambavyo wapenzi wa mpira na hasa viongozi wa mpira wanachotakiwa kukifanya. Wapenzi wanaweza kuchangia timu zao kwa jinsi ambavyo mtawaongoza, mtawaelekeza, lakini ni ukweli usiopingika kwamba viongozi wanatakiwa kuwa na maono ya namna hiyo. Mimi niwapongeze sana kwa kufikiria na kuliweka kwenye utekelezaji wazo la kukarabati na kuanza kulitumia jengo hili.
I love you Yanga. Mwah.
Naam, hii ndiyo Yanga Sports Club, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe.